Wale watu ambao wana hiyo tabia ya kuchoma miwa, tafadhalini, tafadhalini hiyo tabia tukwamishe. Wacheni kufanya hivyo, kwa sababu hawa watu tumekopesha hiyo shamba, wanatulipa, they pay the government. Kwa hivyo sasa ukichoma hiyo miwa tutalipwa na nini sisi? Sisi watu wa serikali. Kama hatulipwi, tutasaidia mambo ya hospitali namna gani? Tutajenga mabarabara namna gani tukiwa hatulipwi? Kwa hivyo mimi nataka tu kuwaonya na kuwasihi, tafadhalini. Vile vile tumezungumza na watu wa security ambao wako hapa na sisi na tumekubaliana hiyo mambo ni lazima ikwamishwe, na wale ambao wataendelea na kufanya hiyo ghasia watapelekwa mahakamani. Lakini iko haja gani? Iko haja gani? Sasa unachoma miwa kidogo hapo. Ukichoma hiyo miwa kidogo, unafikiri tutawasha kuendelea na miwa? Utawasha, unafikiri kweli tunaweza kuasha kukuza miwa kwa sababu umechoma miwa hapo kidogo? Hatuwezi, tutaendelea. Kwa hivyo unapoteza wakati wako. Kama una kitu unataka tuzungumze kama community ama kama serikali, kama watu ambao pengine wanasema wanataka shamba, sijui wengine wanataka nini, hiyo ni mambo ya kuzungumza na kutumia ubongo. Tuzungumze, tusikizane. Lakini mambo ya kufikiria ati serikali itakuja kuzungumza na wewe kwa sababu una choma miwa, hiyo haiwezekani jameni. Hiyo haitiwezekana. Let's behave normally.
We thank the government for the fertilizer which has given to the farmers. We thank them for also restricting importation of sugar so that the farmers can also be able to benefit from the sugar which is locally produced.
We really want to thank the government for stabilizing the sugar industry. We have been in nightmares for so long. At one time, we were doing with what we call chagari. Someone would take around 15 tons and we pay them 2,000. We have suffered a lot, but this is the right time. We want to thank Kipchimchim Group for coming near us here. I used to be in Zone E, an accountless zone, but now I'm in Zone A. I get value for my money, value for the cane that we do.